Wiki ya Mwananchi, na wewe upo hapa na umetupia katika uzi wako mpya kabisa. Kwanza tuchambulie uzi huu.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Leo ni tarehe 9 kama sikosei mwezi wa 8. Siku ambayo wanayanga wanakwenda kuibrandisha timu yao tena kwa mara nyingine, na hilo linawezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa nguvu ya kuja mpaka hapa. Lakini la pili ni washukuru ambao wamedesign hii jezi, kwa sababu jezi hii mimi nilikuwa nadaiwa benki bwana. Mimi nimeingia nayo benki, ilikuwa ni Ijumaa nilipoipata tu. Nikaenda nayo benki, kufika benki wale walinzi wakaniambia kuanzia leo deni lako, hawakujua deni nadaiwa shilingi ngapi. Wakaniambia kuanzia leo deni lako limefanyaje? Limeisha hapo benki.
Baada ya kuona tu hiyo,
Baada ya kuona hii jezi tu, nikaenda nikavaa ile nyeusi tena. Ile nyeusi kabisa, kuna demu nilikuwa namtafuta kwa muda mrefu. Ile kitendo cha kufika kwake ndo akaniambia kaka, akanipigia magoti akaniambia yameisha. Kwa hiyo ni hii faida ya hii jezi. Lakini jambo la pili ni kushukuru uongozi wa Yanga kwa kutengeneza mambo mazuri ambayo wana Yanga wanataka kwa kila kitu, kwa sababu timu yetu inataka kutoka kule iliko isogee mbali, na haya mambo tunayaona kuanzia waandishi wa habari wanaona, mashabiki ambao wanaangalia kwenye TV wanaona. Mwisho wa siku hata sisi ambao tunafika uwanjani kila day, kila Yanga inapofanya vizuri, sisi tunaona, kwa sababu tulikotoka ni mbali na tunakokwenda ni mbali. Haya yote ni mambo ya kushukuru sana.
kwa aina ya usajili ambao umeufanya, unauona unaenda kuwa msimu wa aina gani katika klabu ya Yanga?
Kwanza naweza nikasema hii ni sindano ngumu sana. Hili swali lako nzuri sana, kwa sababu sisi timu yetu kwa ligi ya ndani hapa sisi tushamaliza. Vikombe vya hapa ndani tushamaliza. Ubora hapa ndani tushamaliza. Plani yetu kubwa ni kuvuka pale mtani wetu alikokwama, kwa sababu Simba alikwama kwenye robo finali. Sisi tunataka tutoke pale robo tuende hadi ya nusu au kulichukua kombe la Afrika. Mimi nishawahi kuambia timu ya kwanza Tanzania kuleta kombe la Afrika ni Yanga, kwa sababu nguvu tunayo, uwezo tunayo na nia tunayo. Kwa sababu gani? Unaangalia usajili unaofanyika. Kumsajili mtu kama Peter Shalulile si kitu cha kawaida. Na ndio maana leo badala ya kujiita Frank Yanga sasa hivi nishaamua kujibadilisha jina, najiita Frank Shalulile, mtu wa magoli.
Wanasema Shalulile kazeeka.
Wakitaka kujua amezeeka, watuletee wale dada zao au watuletee vile vitu ambavyo wameenda kutumia pale Jangwani. Nakumbuka kuna vitu Simba alivifanya Jangwani pale. Hivyo vitu ndio vilisababisha sisi tumeenda kufungua kesi polisi. Sio, unanielewa? Vitu ambavyo Simba alivifanya Jangwani, sisi tumeenda kufungua kesi polisi. Polisi gani tumeenda kufungua? Tumeenda Kenya, tumefungua kesi na hukumu imetoka jana. Mtu ambaye tulimkuta counter pale ni yule aliyewafunga Rupia, tulimkuta akiwa kama mpelelezi wa kesi yetu, tukamueleza jambo letu, tukamwambia bwana Simba kuna vitu alivifanya Jangwani pale. Wewe mwenyewe unatumia simu umeona. Na leo wamesema wakiwafungeni je polisi wanakwenda kufanya mambo. Rupia akaniambia kesi imeisha. Kesi kaimaliza mapema sana. Kwa niwaambie wa mashabiki wa mpira, hii ni Yanga ambayo tunaiona leo, ndio Yanga inakwenda kuwa bora kuliko Yanga zingine zote zilizopita. Siwezi kuwadharau watu waliopita kwenye Yanga, wachezaji waliopita Yanga. Lakini nasema Yanga hii ina ubora wa kila nchi, kwa sababu ukienda unakuta ladha ya Kongo, ukienda unakuta ladha ya Zambia, ukienda unakuta ladha ya Kenya, ukienda unakuta ladha ya Zanzibar. Angalia hizo ladha ambazo unazitaja hapo. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna ladha ambayo unaipenda, utofautishe wa chenga ya Zanzibari, utofautishe chenga ya Zambia, utafute chenga ya Mkongomani. Ukikutana na Yanga umeisha.
Umewaona watani wako jana, na baada ya siku ya leo tarehe 12 wakutana nao Zanzibar, unawagea neno gani watani wako?
Mimi niwaambie tu kama wana mioyo midogo wasije Zanzibar. Kwa sababu gani? Yanga atakaiona leo itawafanya mashabiki wa Simba, unajua moyo kuna muda moyo unasababishwa na pressure. Kwa hiyo leo angalia full squad ya Yanga, alafu pima moyo wako ili ujue Zanzibar utaenda au utaenda. Lakini niwahakikishie, kwa sababu uliko kwenye kikatiba, utakuja, usipokuja tutakufuata nyumbani kwako.
Mara mwisho walikufunga pale Zanzibar,
Narudia tena, Yanga hii sio Yanga anayotafutia mlaza. Kombe la msimu uliopita naweza nikasema Mwenyezi Mungu alitubariki kwa sababu kidogo timu yetu imepoteza ubora. Kidogo imepoteza ubora. Lakini sasa hivi watu wamejipanga. Huwezi kumwambia mwanachama mwenzako, mwanachama wako mwambie bwana hela iko benki. Hela tunatembea nazo kesi shehe wangu. Hela lini kaka benki? Wewe sasa hivi una njaa uende benki ukatoe hela, ukikuta network haipo.
tajiri yule kasema
Narudia, kama mimi ningekuwa na tajiri kama yule, na mimi ndio maana nikamwomba Mwenyezi Mungu asante. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunifanya niwe shabiki wa Yanga. Ningekuwa shabiki wa Simba mpaka sasa hivi nishafariki.
anawajengea viwanja 6.
Narudia tena, sijawahi kuona tajiri mwongo kama yule. Mimi tangia mimi nizaliwe sijawahi kuona tajiri mwongo kama yule. Mimi nakwambia kweli. Yule tajiri, kwanza tajiri haongei Cha masaa mawili tajiri anazungumza. Tajiri anaongea maneno machache. Kama maneno kama sio mawili ni neno moja. Yanga bingwa. Nimemaliza tajiri.
Na wewe unamalizaje?
Yanga bingwa.